Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel. So guys, hii story ya leo tunaifanya kwa Sheng kwa sababu ya YouTube guidelines, na hii ni story very very sensitive. So kuna huyu mzae wenye watu wanasema that ako 70 years, but most wanasema ako 46 years, na huyu mzae imesemekana that amekuwa akipiga miti very young, ni mtoi wa around 14 years, na hii kitu imeleta story kubwa sana hapa kwenye mtandao wa kijamii, na kitu imestua watu wengi is that this old man venye alikuwa anaulizwa kuhusu hii story alikuwa akijidefend akisema that even dini ya Kiislamu inakubalia hii, which of mimi naona hii ni story tu ya jaba ndio ajaribu kuepuka chenye amefanya. Kitu ingine yenye nilinotice is that this old man alikuwa anaongea na a lot of confidence akifeel like it's nothing big. So guys, without further ado, let us first of all listen to how this old man was trying to justify hii kitu yenye amefanya.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Islamu ni ile sija silimu completely. Mimi nasema hivi, unaoa mtu ambaye amefika, ametimia miaka, ambaye anajielewa, ambaye anajua ku make decision, but huyu ni mtoto analia, ameteseka kwa mikono yako mzee. Huyu ni mtoto anafaa kuolewa na mtu age mate yake ambayo ni wakifika 20 waone 20, 24 ama 25. Sasa wewe unaoa mtoto ambaye umeshinda na miaka zaidi ya 30. Hizi ni makosa kubwa sana.
Mimi wacha nikwambie.
Wewe ni dini, lakini sasa sisi hatuangalii dini.
Wacha nikwambie. Kulingana na dini yetu na mila ya Kisomali, msichana akishafikisha umri ya kuolewa anaolewa.
Umri ya kuolewa ni gani?
Umri ya kuolewa, mimi mwenyewe nimeona msichana akiwa miaka 9 ameolewa.
Miaka 9?
11 akiwa na mtoto kwa mgongoni.
Mtoto wa miaka 11.
Na unafurahia.
Akiwa 9 ameolewa.
Unafuata hiyo. Na unafurahia.
Na sasa hii msichana ako na miaka 17, sio hiyo.
Wewe mzee.
Nasema 14. Ako 17.
Mzee, tutapeleka hospitali apimwe miaka.
Haina shida, atapimwa tu.
Sasa wewe uko tu sawa, wewe hujafanya kosa.
Mimi kulingana ile kitu nimekuonesha yote, sheria ndio hiyo.
Hii karatasi ya kitabu hii mnaandikiana na mtu tu. Nani alisaini hapa?
Quran na Bible inasemanga vizuri that my people are suffering because of lack of knowledge, na hii tunaona ndio kitu inafanyikia hu mzee. Ni kama hajui tuko na constitution yetu ya Kenya, na under the Sexual Offence Act number 3 of 2006 inasema vizuri that the legal age ya kulala na mtu it's above 18 years. Ukijaribu kupiga mtoto mwenye ako below 18 years, wewe kuwa ready for consequences. And I want to assure this old man that yeye ajitayarishe kwenda jela na ataserve for more than 20 years, kwa sababu kile kifungo ambacho yeye atafunguliwa, atafunguliwa kifungo cha wacha niwasomee sentencing structure of hii story yenye amefanya huyu. Ukilala na mtoi mwenye ako age either 11 and below, wewe jua utakula maragwe for life. Alafu ukijaribu kupiga miti mtoto mwenye ako between 12 and 15, wewe kuwa tayari kuenda kuserve jela for 20 years. And that is not according to me but according to the Constitution of Kenya. Na ukipiga mtoto wa between 15 to 18 miti, wewe kuwa ready kuenda kukula maharagwe huko Kamiti for more than 15 years. So huu mzae ni kama ataserve 20 years, na tumeona ako 60. So huyu ni kama hataweza kutoboa akienda huko kwa jela. Hii story imechemsha mtandao wa kijamii vibaya sana, na Wakenya wamekasirika sana, especially na Wasomali. So guys, wacha sasa tu watch tuone reaction ya Wakenya wanasemaje kuhusu hii story.
Huko Eastleigh najua tukiingia tutapata watoto wengi sana wameolewa na hawa wazee. Alo, fuatilia hata hawa watu wengi wenye wako kwa serikali wenye wameandikwa na ni wa Somalia, wameoa watoto wadogo.
Unaloa mtoto mdogo na unaletea yeye mbochi wa Uganda mdogo. Hiyo Eastleigh should be penetrated. Watu mnafaa muingie Eastleigh. Sheria za Kenya hazikubali mtu mzee aoe mtoto mdogo. Mmeona vile Mosiria anafanya kazi mzuri. Serikali iingie Eastleigh. Huko watapata makesi mingi sana. Watoto wengine wameolewa mpaka wamekuwa watu wakubwa. Hata kama dini yenu inasema hivyo bana, mtoto mdogo umefika Kenya, mpeleke shule. Wacha kupea yeye lukoko. Unapatia mtoto lukoko hapa. We, we.
Nataka Waislamu wote mkuje hapa. Mkuje hapa kwa sababu hii inawahusu, na nyinyi ni marafiki zetu, mandugu zetu, na tulisema ukabila ipotelee mbali. Mungu ni upendo. So kuna huyu mzee mwenye alikuwa ameoa mtoi wa Geoffrey Mosiria, amemrescue usiku wa kuamkia leo. Sasa huyu mzee anasema eti dini yao ya Kiislamu inamruhusu kuoa hadi mtoi wa miaka. Mzee mwenyewe inasemekana mara ako na 46 years, mara ako na 56 years. Lakini ni mzee manze, hata ukiangalia ni mzae man, ni mzae. Alafu majirani wa hiyo area wanasema manze, huyo mtoi anateswa hapo hivyo. Anafanyishwa vitu zingine, yani hata usitake jua, nisitake hata zitaja, ni vitu mbaya. Sawa. So Geoffrey Mosiria amemu rescue huyo mtoi usiku wa kuamkia leo. Na imekuwa ni noma sana jo manze. Mzee haya anabishana na kitu anaona. Huyo mzee unamuona hapo chini jo, huyo mzee unamuona hapo chini jo, huyo mzee ni mnyama. Hao watu wachukuliwa hatua. Vile vile tu niseme na mwenye nilipatanga huku pia, jamaa alikuwa bado watchman jo. Alikuwa amesunda mtoi wa 14, hiyo design manze kwa nyumba. Alikuwa amemwekea besheni, anaenda kwa choo kwa nyumba. Anamfanyia vitu mbaya. Manze dunia inaenda wapi? Mara mwingine anaua mamake, mara mwingine pale imefika. Tuombeni tu Mungu. Tuombeni tu Mungu atuongoze, atusaidie. Dunia imefika mwisho. Aisee, dunia imefika mwisho manze. Ni mbaya, usitake jua.
So tumeweza kurescue huyu mtoto, atapelekwa kwa rescue center. Mamake atashikwa na huyu pia atashikwa. Marriage certificate ni karatasi. Hebu leta hiyo karatasi. Marriage certificate ni karatasi ya kitabu. Ati ndio marriage certificate. Karatasi ya kitabu ndio wameandikiana ati ndio marriage certificate. Ni uchungu sana kuona mzee kama huyu anatesa mtoto. Mzee, hata huyu mtoto yenyewe, hata utasikia utamu gani? Huyu mtoto hata hana mafuta kwa mwili, utatoa nini hapo?
Mosiria, tunaomba utuulizie Wakenya wenye wako kwa hiyo dini.
Ndio.
Tuko na senior government officials, watoto wao wameolewa na miaka 12.
Tuko na Waislamu kutoka kwa dini yako. Wale wakubwa wakubwa kwa serikali, watoto wao wameolewa na miaka 9. Kuna Msomali yeyote ama Muislamu ambaye kwa serikali mtoto wake ameolewa na miaka 9? Ama ako kwa kampuni ako na biashara kubwa mzee? Hata Mheshimiwa Duale msichana wake ameolewa na miaka 9.
Tunaomba tuambiwe hiyo.
Tunataka tuambiwe hiyo kama dini ndio inaruhusu, ama masheki wenye wako kwa hizi mamoski zote watoto wao wameolewa na miaka 9.
Na watu wanasema wako 60.
Na wewe watu wamesema uko
At this point nasema mama afungwe, baba afungwe, sheikh afungwe, jirani afungwe, kila mtu afungwe. Like, what do you mean huyu jamaa amemtia mimba na ako hapa akisema nitamlea, nitamlea? These perverts wanatumia dini to try and manipulate people, and I think kuna wazazi wenye wanauzanga watoto wao, honestly, because this totally does not make sense. There's nowhere kwa dini inasema msichana analazimishwa kuolewa na mwanaume mwenye anaweza kuwa her granddad. There's nowhere. These guys are manipulating, wanatumia dini kumanipulate poor people. So I'm honestly assuming maybe he paid some cash to her mom. The way I see it, hii sio issue enye ni ya Wasomali ama Waislamu pekee. It's an issue that actually affects the entire community, because this is not religion, this is not culture. I don't know what this is. This is perverted and this needs to stop. Like, I think at some point we all need to rise up and we need to say this is, like, we can't take any more of this. Like, personally, I'm really just tired of seeing little girls who are my daughter's age being married off, impregnated by men who can be their grandfather.
Salamu nzito sana ifikie hao majirani wenye walipigia Geoffrey Mosiria akuje arescue huyu mtoto mdogo.
Huyu mzee umri 60 years, wenye wanamjua wanasema he's 60 years old, but ID yake inasoma 45 years. Anaishi na mtoto mdogo, si kumuoa basi, wacha tuite kumchukua. Alimchukua mtoto akiwa na 12 years, akatengeneza birth certificate ya uongo, akijifanya yeye ni baba yake. Birth certificate inasema msichana ni huyu mzee ni baba ya huyu mtoto. Ndio sasa asijulikane. Anakaa na mtoto mdogo kwa nyumba 2 years. Years, sahii mtoto ako 14. The worst part, mzee ako na kichwa ngumu, kiburi imejaa, anasimama hapo akisema, "Nyinyi shida yenu ni nini? Dini inaruhusu." Dini gani mzee? Dini gani inakuruhusu uoe mdogo umweke kwa nyumba, umtese, umuumize? Dini gani hiyo? Kwa nini mnaekelea dini ya Kiislamu? Mnaonyesha watu sisi ni wanyama, Waislamu ni wanyama. Why? Sema culture ya Wasomali ile ambaye wazee wenye hawana adabu na wamama wanatumia. Sema hivyo. Sema Somali culture, usiseme dini ya Kiislamu. Na kitu nimeona kwa hiyo video, msichana ako na uoga mingi sana. Msichana ako traumatized. See, it's not that she's not understanding Kiswahili. Anajua Kiswahili kwa sababu hata akiulizwa vile anaongea, aliulizwa swali akasema, "Mimi sijui Kiswahili." Ajui Kiswahili, like the statement is clear. Lakini anaogopa kusema miaka yake na jina ya baba yake kwa sababu ni kama wamemwekea kwa akili, ukiulizwa baba yako, huyu mzee ni nani, sema ni baba yangu, na usiwahi ambia mtu miaka yako. You understand? So ile wakati anaulizwa, "How old are you?" She's like, "I'm 20." Tena anarudi anasema 17, ndio baadaye akasema 14. So wamemwekea kwa akili, huyu mzee sema ni baba yangu, na ukiulizwa uko na miaka ngapi, sema 20, like, alafu anasema ati hajawahi muona, like, sijawahi lala na huyu mtoto. Mtoto kuangaliwa, ameumia. Wacha hata kuumia huko chini, wanasema hata mdomo yake yote iko na infection, like mdomo inatoa damu, mtoto ameumia hadi mdomo. Akiulizwa shida ni nini, anasema mzee used to, like, hiyo kwa mdomo, yes. Mzee 60 years, ati dini. Oh my God. Ilikuwa tu juzi juzi, kuna hii video ilikuwa ina trend TikTok, sikuwa nataka kuiongelelea. Kuna huyu mzee anasema ati ni bibi yake. Huyu msichana mnamuona, amemzalisha watoto wa 10 akiwa wazimu. Kukuwa wazimu hata si shida. Msichana amefungiwa miguu, like, inaitwaje? Tree. Tree inaitwaje Kiswahili? Kuna tree kwa nyumba yao watu, huyu msichana anakaa kwa kina huyu mzee kwanza. Anaishi na mama yake. Msichana juu ni wazimu, hawezi kaa kama watu normal, wamemshika, wakachukua nyororo, wakamfungia mguu kwa tree. Msichana anaishi hapo nje. Hapo nje ndio analalanga usiku na mchana, hapo nje ndio ananyeshewa. Hapo pia ni ushago, hawataki kujua kama mnyama anaweza kuja kukula huyo mtoto. They don't care. Mzee anamwendeanga hapo, msichana akiwa anakaa venye mnaona, she is sick, like hata hawezi fikiria kumuosha, kuwavalisha, kumvalisha nguo. Yeye anaenda kufanya haja yake, msichana anashika mimba, bado anaishi hapo, wanamzalisha. Zile vitu ambayo nilikuwa nasikia kwa hiyo story, nilikuwa naona, ai, hawa si binadamu. Is like, waliulizwa nani anazalishanga, like ile wakati anafikanga kujifungua, mnampelekanga hospitali ama no? Mother in law ndio anakujanga kumnini. Mother in law sio nurse, yeye sio daktari, hakuna kitu.
Yes, wahenga na wahenguzi husema ya kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Na sasa haya ndio ya Firauni yenye tunaona. Na mimi ningependa nitoe advice kwa Somali community. Somalians are very, very good people. By the way, ni watu wazuri sana, nimeinteract na some of them. But sasa kuna some few individuals wenye wanataka kuharibu jina ya hawa watu. Na ningependa kutoa advice kwa this community kwa sababu tunaelekea msimu wa siasa. Na msimu huu huenda temperatures za kisiasa zikaongezeka Na maandamano huenda ikatokea, and some people will take advantage of this and start mistreating you people. So it's high time that you people mkae chini, muitane mkutano so that you people can know how to conduct yourself in good manner. So kama Kevin Anene Show, sisi tuna laani tukio hilo na hatutakubali mambo kama hayo yafanyike. Ukisikia mtu yoyote anajaribu kufanya tendo mbaya kama hilo, hakikisha umepeana ripoti kwa serikali ama kwa wahusika wakuu ili waweze kutatua mambo haya. And guys, if you know you are new here, kindly don't hesitate to take some 2 or 3 seconds and subscribe to our YouTube channel. And to our returning subscribers, manze, thank you very much for always showing us support through either liking, commenting and even sharing some of our videos. So guys, bye bye and let us meet in the next video.